Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu alayata alkubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Tupo katika Suratu Naziati ambayo ni sura ya 79 kwa utaratibu wa mashaf.
Mstari wa mbele, yauma idhin wajifa,
Naam, sijasikia
kwa hii qulubu yauma idhin wajifa, mstari wa mbele hapo.
sahihi. Ha? Tuliishia ya 7. Haya, inshallah. Naona tulifika mpaka hapo. Sawa, sio tatizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Ninazungumzia aya kuhusiana na hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Qulubun yawmaidhin wajifa, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa na woga. Absaruha khashia, macho ya watu wenye nyuso hizo yatakuwa dhalili. Unajua mtu aliodhalilika, kwa hiyo ishara ya udhalilikaji wao itaonekana machoni. Yaquluna, sasa hivi duniani wanasema watu, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo ni kweli haya yanayosemwa, sisi tutarejeshwa tena baada ya uhai huu kumalizika, turudi kama tulivyokuwa mwanzo. A idha kunna idhaman nakhira, tutafufuliwa baada ya mifupa yetu kuoza. Idhaman nakhira ni mifupa ambayo baada ya muda mrefu imeliwa na udongo, nayo haipo. Sasa mtu anashangaa mfupa ushaoza, ushapotea, nyama haipo kabisa. Mtu huyu anapatikanwa vipi? Qalu, wanasema wanaopinga kwamba mtu akishakufa haiwezekani kufufuliwa, wanasema tilka idhan, kurudi huko kama itawezekana, karratun khasira, itakuwa ni kurudi kwa hasara. Kama ndo kweli mimi baada ya kufa nitarejeshwa, mimi nitakuwa nimerudi kwa hasara. Maana haya yanayoambiwa mimi siamini, yaliyoamrishwa mimi sifanyi, yaliyokatazwa naona mimi ya kawaida. Sasa ndo kweli kama itakuwa ninarudi na haya niliyoyafanya ni tofauti, itakuwa nimerudi kwa hasara. Lakini wanasema hivyo kwa kejeli, sio kwamba ndo wanaogopa. Wanasema kwa sababu hawaamini mtu aliyekufa kaoza halafu uambiwe anarudi tena, hawaamini. Allah anasema kuwafufua waliokufa si kazi kubwa, wala hakuhitaji nguvu wala wakati. Fa innama hiya zajratun wahida, Ni mujarradi wa kutoa sauti moja tu, mpulizo mmoja tu kwenye baragumu. Fa idhahum bisahira, tahamaki, binadamu wote waliowahi kuja hapa duniani watajikuta wamesimama kwenye uwanja ulionyooka tambarare. Naam, tunaondokea basi kwenye hiyo aya nambari 8 ya Suratu Naziat. Qulubu yaumaidhin wajifa, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa na woga. Wajifa maana yake khaifa, nyuso, uso ndo unaotambulisha hisia ya mtu. Kwa hiyo umetajwa uso au zimetajwa nyuso kwa sababu kwa kupitia uso ndo unamfahamu huyu mwenye uso mudi yake alivyo. Jamaa leo kafurahi sana, hata kama hacheki, lakini uso wake unakuonyesha ana furaha. Jamaa anauoga sana, na watu wenye kazi zao wanapomtafuta muhalifu, ishara ya kwanza wakimwangalia usoni tu wanamuona anavyobabaika, jua huyu tuna mashaka naye. Au mipakani, watu wanao kazi ya kutafuta waliobeba vitu visivyoruhusiwa, akimtizama tu mtu usoni ajua huyu ana wasiwasi. Hajasema, lakini uso wake una alama, unaonyesha kitu. Kwa hiyo watu wanasomea, wanajua kazi zao. Allah anasema kuna nyuso za watu siku hiyo zitakuwa wajifatun, na maana wajifa khaifatun, zitakuwa zina hofu, zinaogopa. Faziatun, zitakuwa zimefadhaika. Yuqalu wajifa alqalbu, husemwa katika taratibu na matumizi ya kawaida ya lugha, wajifa alqalbu, moyo umeingiwa na woga. Idha khafaqa wataraba min shiddati alfazai, pale unapokuwa umetikisika, unagongagonga kwa sababu ya mfadhaiko mkubwa. Mfadhaiko unaonyesha athari yake kwenye uso. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah anasema qulubu yaumaidhin wajifa, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa baada ya kufufuliwa zinaonyesha ishara ya woga. Wenye nyuso hizo watakuwa na woga kupitiliza. Qulubul kuffari fi dhalika alyaumi, nyoyo za makafiri siku hiyo, khaifatun, zitakuwa zina woga. Wajilatun, yote ni woga. Muttaribatun, zinadunda nyoyo zao. Absaruha, macho ya watu wenye nyoyo hizo, khashia, yatakuwa yana ishara ya udhalili. Hata kama duniani alikuwa anang'ara mtu mheshimiwa mtukufu, neno lake kwa watu wengine sharia, siku hiyo atakuwa ni mdhaifu, dhalili, mnyonge, hana sauti. Uoga unafanya mpaka ishara ya woga wake ijitokeze machoni. Absaru ashabiha, macho za wenye nyoyo hizo zenye woga, dhalilatun haqiratun, macho yao yatakuwa dhalili, yamenyongeka. Mimma ayanat min alahwali, unyonge watakaoupata ni kutokana na yale mateso, vitisho watakavyoviona. Mimma ayanat, macho hayo yatakuwa dhalili kutokana na kinachoyaona. Hayo macho yanachokiona kitafanya wenye macho hayo wawe dhalili, maana wanachokiona kinawahusu. Adhabu hii anasema na mimi ni muhusika. Sasa mtu atakuwa hayuko katika mudi ya sawasawa. Minal ahwali, kutokana na mateso ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo duniani kaishi kwa furaha, kafanya aliyoyafanya bila ya kuogopa chochote au kumwogopa yoyote, lakini kuna siku itakuja woga wake ndo utakapoonekanwa hapo. Yaquluna, katika mazingira ya kawaida hapa duniani Wanaopinga habari hizo za baadaye wanasema hapa, wanasema yaquluna, wanasema hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, yani wanasema kwa kusuta kwamba hilo jambo si kweli. A inna, hivyo sisi, lamarduduna, ndo tutarejeshwa tena, fil hafira, katika hali hii tulionayo sasa, tuwe kama hivi, tujikumbuke, tutambue tulofanya, tujulishwe. Yani tunarejea tena upya kama mwanzo, ndio hiyo hafira. A inna, wanasema hivyo sisi, la marduduna, ndo kweli tutarudishwa, fil hafira, katika hali tulionayo sasa hapa duniani, tufe tuoze, alafu turudi kama hivi. Ai, maana yake yaquluna, wanasema fi dunia, katika dunia yao, istihzaan, maneno wanayosema duniani wanasema kwa njia ya kubeza, wanafanya kejeli, istihzai. Wastibadan lilbathi, na maneno wanayoyasema yanaonyesha suala la kufufuliwa wao wameliweka mbali mno, yani mbali na uwezekano. Wanasema hili haliwezekani, msidanganywe. Anuraddu ba'da almauti, hivyo kweli tutarejeshwa sisi baada ya mauti. Fanasira ahyaa, tuwe hai tena, baada fanaina, baada ya kuteketea, kupotea, kuoza. Maana unazikwa kwenye udongo, wiki haichukui, nyama haipo, ishaoza yote, wadudu washakula, itabakia mifupa, skeleton, inachukua muda kidogo. Lakini mifupa kadiri ikipitiwa na siku, ardhi inakula mfupa, mfupa unameng'enyeka taratibu. Miaka ikiwa mingi, hata huo mfupa hauonekani. Kwerekwe ile pale, watu wanarudia mle kwa mle, wanachimba ambamo tayari mna alama za makaburi, wanazikwa watu wengine, kwamba kadiri makaburi yakichukua muda mrefu, waliozikwa wanapotea. Wanaweza watu wakachimba tena wasikute hata mfupa, inawezekana. Sasa mtu anasema inakuwaje? Ni maajabu gani haya? Mtu kazikwa kaoza, hata mfupa haupo, unaambia anarejeshwa, anarudi vipi? Nani atamrudisha? Anuradu, hivyo tutarudishwa, baada almauti, baada ya mauti, fanasira ahyaan, tuwe hai tena, baada fanaina, baada ya kupotea kwetu katika udongo. Wanurja, hivi ni kweli tutarejeshwa, kama kunna awwala marra, hivi hivi kama tulivyo mara ya kwanza, uoze alafu urudishwe hivi hivi. Wanahoji watu, walihoji hao wa zamani, wakahoji waliofuata baadaye, waliopo sasa hivi wanahoji suala hilo, na watazaliwa wengine watahoji waseme haiwezekani pia. Ufe uoze halafu uambiwe unarudishwa tena, kivipi? Inakuja kujaje? Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema, idha qila lahum, watakapoambiwa watu wenye dhana hiyo, watu wanaotumia akili zao wakazifananisha na uwezo wa Muumba, nasema kwa sababu akili zao hazikubali, basi hata huyo anayesema atafanya pia hawamkubali. Idha qila lahum, wanapoambiwa watu hawa, innakum mabuthuna, nyinyi baada ya kufa mtafufuliwa. Qalu munkirin, wanasema maneno ya kuonyesha wanakataa. Qalu munkirina, wanasema kwa kulikataa hilo. Mutaajabina, tena wanastaajabu, wanaongea kwa mshangao. Anuraddu baada mautina, hivyo sisi ndo tutarejeshwa baada ya mauti yetu. Ila awali amri, tuwe kama tulivyokuwa mara ya kwanza. Yani mimi nije hivi hivi mnavyoniona sasa hivi, niulizwe ulifanya hili, ilikuwaje, tutakulipa, tutakuadhibu. Niwe hivi kama nilivyokuwa mara ya kwanza baada ya mauti.
Fanaudu ahyaa, ina maana mnasema tutarudishwa tena tuwe hai, kama kunna kabla almauti, kama tulivyokuwa kabla ya kufa. Acheni hizo bwana, haiwezekani. Watu duniani wanasema hivyo na wana uhakika na wanachosema, wanaamini akili zao. Walarabu taqulu, na Waarabu kwenye lugha yao huwa wanasema rajaa fulanun fi hafiratihi. Hili neno alilolitumia Allah, rajaa fulanun fi hafiratihi, fulani amerejea kama mwanzo, kama awali. Yani wengine husema nimestafu muziki, sharudi Maka. Ona. Alafu maisha yakampiga akasema nitaishije bwana, bora nirudi kwenye fani, ndo inaniweka mjini. Kwa hiyo akirudi kwenye fani anaambiwa rajaa fi hafiratihi, karudi kwenye enzi zake, kwenye anga zake, kwenye taaluma yake, kwenye mambo yake. Kwa hiyo wanasema aidha kunna idhaman nakhira a inna lamarduduna fil hafira. Hiyo hafira, yani tunarejeshwa tuwe kama hivi tulivyo, tutarejeshwa tena hivi hivi. Kwa hiyo Waarabu wanalitumia hilo neno hafira, rajaa fulanun fi hafiratihi, ai maana yake rajaa min haithu jaa, karudi kama vile alivyokuwa mwanzo, kama alivyokuja mwanzo, karudi tena, au karudi alikotokea. Kwa hiyo watu wanashangaa kuambiwa unaishi maisha haya ya muda yanamaliza kwa kifo, lakini baada ya kifo mnakaa tena barzakhi, kuna kufufuliwa. Kufufuliwa maana yake mnakwenda kulipwa kile ambacho sasa hivi mnafanya. Hili ndo wanakataa, wanasema haliwezekani, nitarudi rudi vipi wakati nimeshaoza, nishapotea. Aidha kunna idhaman nakhira, ugumu wao kwenye akili zao uko hapa, ntarudije niwe kama hivi? Aidha kunna idhaman nakhira, narudishwa mie niwe kama nilivyo baada ya hata mifupa yangu kuvurugika kwenye udongo. Idhaman ni mifupa, nakhiratan iliyovurugika vurugika, iliyoliwa na udongo, itapatikanwa vipi nirejeshwe tena mimi? Ai, maana yake hal idha surna idhaman baliyatan, hivyo sisi idha sirna idhaman balia, tukishabadilika katika ardhi tukawa mifupa ambayo nayo imeliwa na udongo ikavurugika, mutafatita, mifupa ambayo ukiifikisha kwa vidole inatoka unga. Sanuraddu wa nubathu min jadidin, unambie baada ya hali hiyo tutarejeshwa tufufuliwe upya tuwe kama tulivyokuwa. Qalu, alafu duniani pao watu wanasema tilka idhan, kurudi huko basi kama ndo kweli itakuwa hivyo, karratun khasira, itakuwa ni kurudi kwa hasara. Karratun yani ni second chance, mara nyingine, kama wanavyosema lau anna lana karratan, huko siku ya Kiyama watasema lau anna lana karratan lanakunanna minal muhsinin, kama tutapata fursa ya kurudi tena duniani wallahi tutakuwa watu wema. Wanamwahidi Allah kwa kiapo, tutakwenda kufanya tofauti na tulivyofanya, tupe tu fursa nyingine. Fursa nyingine iko wapi? Na dunia haipo tena. Uliambiwa ndo hiyo hiyo, ukiipoteza umeipoteza. Wataenda kuomba fursa nyingine, turejeshe tukafanya tofauti na kile tulichofanya. Rabbana arji'na na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, Mola wetu turejeshe tena kule pahala kwa mtihani, tutaenda kufanya vizuri tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya. Wanaambiwa hakuna tena hiyo fursa ya mara ya pili. Qalu, wanasema sasa hivi duniani, tilka idhan, kama ndo tutarudi basi kurudi huko basi, karratan khasira, itakuwa ni kurudi kwa hasara kweli. Yani in kana albathu haqa, ikiwa kufufuliwa ni kweli, tutafufuliwa. Wabuithna, alafu tukafufuliwa kama tunavyoambiwa, baada mautina, baada ya mauti yetu, fasaufa nakunu min alkhasirin, si tutakuwa ni katika watu waliokula hasara. Wallahi wanasema kweli, wanayosema hapa ni kweli.
Kurudi watarudi na watakuwa wamekula hasara. Wanasema in kana albathu haqa, ikiwa kufufuliwa ni kweli kupo, tutafufuliwa. Wabuithna baada mautina, tukafufuliwa baada ya mauti yetu, tukarejeshewa uhai. Fasaufa nakunu min alkhasirin, basi tukisharudi hapo si tutakuwa katika waliokula hasara. Liannana min ahli nari, kwa sababu tunaambiwa watakaokwenda vibaya watakuwa watu wa motoni, kwa hiyo sisi tutakuwa watu wa motoni. Lakini haya hapa duniani wanayasema kwa kejeli, hawaamini kama hichi kitu kitatendeka. Qala taala, aya inayofuata amesema Allah mtukufu, fa innama hiya zajratun wahidatun, wasifikirie ni kazi ngumu kufufua waliokufa. Si kazi ngumu, wala haihitaji nguvu, wala haihitaji mali ghafi, wala hawaumbwi watu wengine miili mingine kwa sababu ile imepotea. Hapana. Anasema fa innama hiya zajratun wahida, kazi yenyewe ya kuwafufua waliokufa, kuwaamsha waliolala, ni sauti moja tu inatolewa, sauti moja tu, kama mtu aliyeshika rimoti akabonyeza kwa kidole chake akakomande anachotaka kukikomanda. Kwa hiyo na kupulizwa hilo baragumu ni sauti moja tu inatoka. Fa idhahum bisahira, tahamaki watu wote waliokuwa wamezikwa katika ardhi hii wanatoka, watakujikuta wako kwenye uwanja, ardhi tambarare, sahira, ardhi iliyonyooka, haina bonde wala shimo wala mlima wala palipotuna. Watajikuta wote wamesimama kwenye uwanja mmoja, ardhi iliyonyooka. Sauti hiyo ikitolewa tu inafika kote ulimwenguni, kila kilichokuwa kimelala kitaamka. Katika Suratu Qaf, sura ya 50, Allah ameanza mwanzo kwa maswali haya wanayojiuliza watu, alafu mwisho wa sura akatoa jawabu yake. Qaf wal Qur'anil Majid, na iya pia Qur'ani tukufu. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, lakini hawa watu wanastaajabu kuletewa muonyaji binadamu kama wao. Nasema Mungu na mambo yake, amtume huyu huyu. Hata hilo pia wamelishangaa. Yaani inakuwaje binadamu awe mtume wa Mungu, anapewa maagizo na Mungu? Wanajua Mungu yupo, lakini wanafikiri katika akili zao yeye ana mambo yake huko mbinguni, hana mahusiano na sisi kabisa. Yeye ana ishu zake na sisi tuna ishu zetu. Kwa hiyo kwa sababu wana akili, wanafanya kila linalowezekanwa na akili zao watu. Sasa wakiambiwa mambo kama haya, hapa mpo kwa malengo maalumu, tena hapa mmewekwa kwa muda mfupi ili mtimize hayo malengo. Baada ya muda kwisha, mnaondoka kwa kifo. Baada ya kufa, kufa sio mwisho, kuna kufufuliwa. Baada ya kufufuliwa sio ndo basi mmefufuliwa tu, yanaulizwa haya mliyoyafanya hapa, kama mmepatia ni kheri, mmekosea shari. Kwa hiyo tumieni muda huu mujiandae. Hata hili hawaelewi watu. Bal ajibu, bali badala ya kuelewa na wakafanya kwa mujibu wa malengo ya kuletwa, wao wanashangaa, wanastaajabu. Wanashangaa nini? Anjaahum mundhirun minhum, kuletewa binadamu mwenzao wanayemfahamu aje awaonye, awatahadharishe, awape maangalizo, awaambie wajiandae. Hili pia wanalishangaa. Faqala alkafiruna, makafiri yale wanaokataa ujumbe waliokuja nao mitume wanasema hadha shay'un ajib, hili jambo la ajabu kweli tunaloambiwa. Huyu anayeambiwa mtume anatuletea vituko, mtu wenyewe hata hakusoma, akili hana, hayo maneno anayosema akilini hayaingii. Maneno gani anaoambia? Aidha mitna wa kunna turaba, anatuambia eti sisi tukesha kufa Tukaoza kwenye udongo, ukabakia udongo mtupu. Anatuambia tutafufuliwa tuwe kama tulivyo. Dhalika rajun baid, kurejea huko kuko mbali na uwezekano, yani something likely impossible. Jambo hili analotwambia haliwezekani, haliwezekani. Yani wewe ufe uingizwe katika udongo, umezikwa, uoze. Wengine hata kuzikana wazima wazima hawataki, maziko yao wanachomana moto, mtu anapigwa moto mpaka linabaki jivu, linatiwa kwenye kikombe, linakwenda kutumbukizwa kwenye mto au baharini. Alafu ambe unaambie Mungu atampata huyu. Unaona? Kazikwa kwa kuchomwa moto, ndo maziko yake. Kaungua vizuri sana mpaka pamebaki unga wa jivu lake, halafu linatupwa kwenye maji, linachanganyika na maji. Haya, naambie Mungu atampata wapi? Ndo watu wakatunga ule msemo wakasema, baniani kufa Mungu pata nini? Huyu baniani kishakufa, washamchoma moto, huyo Mungu wenu atapata nini hapa? Harudi huyu tena, hampati. Ndo imetoka hiyo. Kwa hiyo wanasema watu, aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe, tunazikwa ardhini, tunaoza, unabakia udongo mchanga, yule mtu kamezwa kabisa na udongo. Halafu utuambie anarudi. Anarudi vipi? Kwa njia gani? Dhalika rajun baid, kurudi mnakosema huko kuko mbali na uwezekano, ni jambo ambalo haliwezekani. Akili yako wewe ndo inakwambia hivyo, lakini aliyesema atafanya usimkadirie kuwa anafanana na wewe. Allah akajibu kwa kusema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, kwa hakika tunajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Vile akioza, ile decaying process inafanyika kwa taaluma kamili ya Allah. Anajua kila kinachotoka kwenye ule mwili kinaenda wapi, kakihifadhi vipi, atakipata vipi. Wa indana kitabun hafidh. Sena sio kwamba tunabaki tunajua tu, maanake mtu unaweza ukajua jambo kwa elimu yake, lakini kama hujatunza kumbukumbu, baada ya muda hata wewe mwenyewe unasahau. Unasahau. Lakini Allah anasema anajua kila kitu kinachotoka kwenye mwili wa mtu aliyezikwa. Halafu pamoja na kujua kule kubadilika kwake, kuoza kwake, kumbukumbu za maandishi zinawekwa. Wa indana kitabun hafidh, tuna kitabu kinahifadhi kumbukumbu za maandishi fulani, kama mnavyoona vibao vya marehemu Kwerekwe, alizaliwa mwaka fulani, kafa mwaka fulani, kazikwa tarehe fulani mwaka fulani, unajua aliishi miaka fulani. Kwa hiyo Allah anasema kule kuzikwa kwa huyu mtu, kuanzia siku ya kwanza kuzikwa, kitendo kinachofanyika cha kuoza kwake, pana kumbukumbu za maandishi. Anajulikana mwili wake mzima ulikuwa una seli milioni ngapi, za mifupa, za mishipa, za nywele, za nini, za nyama. Na nyama ziko za aina tofauti ndani ya mwili, body tissues zote zinajulikana wapi zimeendea katika udongo. Mwenyewe aliyeumba akasema, minha khalaqnakum, mimi nimekuumbeni nyinyi kutokana na huu udongo. Wa fiha nuidukum, baada ya vifo vyenu ninakurejesheni tena kwa muda kwenye udongo huu na kuhifadhini humo humo. Wa minha, na kutokana na huo udongo, nukhrijukum taratan ukhra, nitakutoeni humo mara nyingine. Mmetoka humu mnakuja duniani, mnakaa, mnafanya mnayoyafanya, muda wa kukaa hapa ukisha na kurejesheni humu, halafu nitakapokuhitajieni ninakutoeni humu mara nyingine. Wewe unasema hawezi. Nani mkweli kati yako wewe na yeye? Kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, tunajua kila kinachopunguzwa na udongo na ardhi kutoka kwenye miili ya waliokufa. Wa indana kitabun hafidh, na mbele yetu kuna kitabu kilichohifadhi process nzima hiyo.
Kwa hiyo kumbukumbu zipo kwenye ilmu ya Allah na kumbukumbu zipo kwa maandishi. Kila mtu anajulikana sababu yake ya kuja duniani, kaishi miaka mingapi, riziki alizotumia, matendo aliyoyafanya, siku aliyokufa, wapi kazikwa, na hapo alipozikwa nyama yake, mifupa yake na vitu vyake vingine vimeendea wapi. Kumbukumbu zipo, tunajulikanwa vizuri. Ala ya'lamu man khalaqa. Hivi nyinyi mnafikiri aliyeumba awe hajui? Mnafikiri anafanya mambo kibubusa tu bila ya taaluma? Wa huwa latifu lkhabir, anajua kila kitu, kwa sababu huwa latifu. Latifu anajua vitu vidogo vidogo, sensitive, visivyoonekana, yeye anajua. Khabir, alafu yuko aware na vitu vingine vikubwa vinavyoonekana. Anajua vyote vidogo na vikubwa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe useme kuna mambo unamkadiria hajui au hayawezi. Mwisho wa sura hiyo ya 50, kuna aya kasema, kamwambia mtume wake, fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, we subiri ije itokee hiyo siku atakayoita muhitaji, wito wake hautotoka mahala mbali, unatoka mahala karibu tu, karibu kwa sababu utasikika kila pahala. Yauma yasmauna sayhata bilhaqi, siku ambayo viumbe wote watasikia hiyo sauti, na ni tukio la kweli la haki, yani litatendeka tu. Dhalika yaumul khuruj, ikitoka sauti hiyo ya baragumu, hiyo ndo siku ambayo waliolala kwenye ardhi wanatolewa. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndo siku ya kutoka. Inna nahnu nuhyi wa numitu, hakika sisi ndio tunaowapa viumbe uhai, hawakuwepo tunawaleta wakiwa hai. Wanumitu, na sisi ndio ambao tukisema muda umeisha tunauondoa ule uhai kwa kila kiumbe, tunamfisha. Wa ilaina almasir, na baada ya kufa sisi ndo tulosema hawa waliokufa watarudi kwetu baadaye. Aliyefanya mwanzo akakuleta ndo anayesema atakuondosha alafu atakurejesha. We unawambia huwezi. Hey, we ukoje? Lakini unakadiriaje uwezo wa muumba, na inakuwaje unaufananisha uwezo wako na wewe uliyeumbwa? Mtume alizisoma hizo aya za mwisho za Suratu Qaf, halafu akawauliza masahaba, alikuwa anataka awaongezee elimu. Fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, subiri uje usikie siku atakapoita muhitaji kutoka mahala karibu. Mtume akawauliza masahaba wanafunzi wake, atadruna manil munadi? Hapa Allah amesema tusubiri siku muhitaji atakapoita. Mnamfahamu huyo muhitaji ni nani? Na pia mnafahamu huo wito atakaoutumia kuwaita hao wanaoitwa? Manil munadi, ni nani atakayeita? Wama huwa almunada, na huo wito ni wito gani atakaoutoa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema hatujui hapa, hatuoni ndani. Allah mwenyewe aliyekuletea maneno haya na wewe aliyekuletea ndo mtakuwa mnafahamu maana yake, si hatufahamu. Kwa hiyo Mtume akasema munadi ni Israfil alayhi salam, katika wale malaikatul muqarrabun, malaika wenye nyadhifa maalumu walio karibu na Allah kwa sababu ya dhamana walizopewa. Israfil ndo mwenye dhamana ya kupuliza hilo baragumu mara zote tatu, la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo huyu ndo munadi, muhitaji. Na munada wito wake ni hiyo sauti itakayotoka kwenye hilo baragumu atakalolipuliza. Sasa Mtume akawaambia hii sauti sio kwamba ni sauti tu, sauti hii ina mambo ndani ya baragumu hilo, kinachotoka sauti itasikika, lakini ni signals. Kila ambapo sauti hiyo inafika ina activate vitu.
Ndo mara nyingi Allah akasema sanurihim ayatina, hawa watu wanapinga kila wanaloambiwa, lakini nitawaonyesha ishara zangu. Fil afaqi, kuanzia kwenye space, anga za juu huko, wa fi anfusihim, na nitawaonyesha ishara zangu mpaka kwenye nafsi zao wao wenyewe. Hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie haya wanayoambiwa ni kweli. Kwa hiyo aya za Allah ni hizo. Sasa hivi teknolojia inathibitisha kila ambacho Allah akasema. Zamani watu waliambiwa watu wa motoni na wa peponi wataongea, wataonana, wakapinga kweli kweli na hilo. Lakini watu wa sasa hawawezi kupinga watu walio kwenye masafa marefu kuongea. Watu wanatoka ardhini wanaenda huko kwenye sayari nyingine, kwenye Mars, kwenye Jupiter, na wanafanya mawasiliano, wanaongea kabisa. Mwaka 2013 wakati mimi niko jela, kuna TV tulikuwa tunaangalia. Wachina walilaunch, walirusha chombo chao cha anga za juu, wakapeleka wataalamu wao, tunaangalia kwenye TV. Baada ya sijui siku ngapi, 30 watarudi. Lakini walipofika huko walikokwenda, wakafungua mawasiliano, wakawa wanahojiana na wanafunzi na watu wengine wenye maswali yao, wakawa wanauliza na wanawajibu. Walioko anga za juu wanaongea na walioko hapo. Kwa hiyo mtu wa sasa kitu kama hichi wala habishi. Mawasiliano wanayo watu mpaka mikononi. Anaongea mtu aliyopo Tanzania na ndugu yake aliyoko Canada, na wanaonana sura na wanaongea wakicheka. Kwa hiyo mtu wa sasa habishi. Wa zama zile Dark Ages walikuwa wanapinga sana suala hilo. Anasema msikilizeni Muhammad, leo kaja na mpya, anasema watu wa motoni na wa peponi wataongea, wataombana chakula, wataombana maji. Juzi katuambia hapa mpaka eneo la mpaka tu baina ya moto na pepo, yaani moto uko kulia, pepo yuko kushoto, eneo lililogawa ule mpaka tu ni mwendo wa miaka 70. Itamchukua mtu anayepanda mnyama mwenye kukimbia miaka 70 bila kuchoka, ndo ana cross border tu. Sasa pahala pa mtu kwenda miaka 70, watu wataongea vipi? Kwa wakati ule kweli akili zao zilikuwa ziko kizani, elimu hiyo hakuna. Lakini watu wa sasa wanayo hiyo elimu, wanajua. Ndicho alichosema Allah, nitawaonyesha kwa mifano. Kwa hiyo sayansi sasa hivi inadhihirisha yale yale ambayo Allah kasema. Wataongea watu wa masafa ya mbali, na huku wanaonana na wanasikiana sauti. Tugaieni chakula, anasema hivi haviruhusiwi. We komaa tu mwanangu, maana uliyataka. Wala mtu hatomuonea hali kwa sababu baba yake au mwanawe aliyeko motoni anaomba msaada kwa mtu wake peponi anayemjua. Mtu wa peponi aliogopa kufanya haramu duniani, atakwenda kufanya haramu, jambo haliruhusiwi akhera, hafanyi. Kwa hiyo unamuomba msaada, anakujibu tu makavu live, inna Allaha haramahuma ala alkafirin. Unaomba chakula au maji, hivyo vitu vyote Allah amevikataza huku kwa makafiri, hawaruhusiwi. Kwa hiyo wewe kula dharihi yako, kula ghislini yako, kula zakumi yako, inatosha, ndo saizi yako hiyo, ulijitafutia mwenyewe. Sasa munadi ni Israfil alayhi salam, malaika huyu. Munada ni ile sauti inayotoka kwenye ilo baragumu atakalolipuliza. Itakapofika huko, itakapofika, signal zinazotoka kwenye hilo baragumu zina activate kilichofikiwa na sauti hiyo. Kwa hiyo akawaambia Mtume, kinachotoka kwenye baragumu ni signals ambazo zitakuwa zina command wahusika waliofikishiwa sauti hiyo. Zitakuwa zinasema ayuha alidhamu nakhira, enyi mifupa mliovurugika, mmechanganyika na udongo. Ayuha luhumu almutanathira, enyi nyama mliotawanyika, mkaachana na mifupa yake. Ayuha aljuludu almutamazziqa, enyi ngozi ambazo mmeoza mmepotea. Qumu baina yaday llahi lifasli alqada, simameni mbele ya Allah, leo mnahitajika kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo kule ilikopotelea nyama inarudi mahala pake, inakutana na nyenziwe, mifupa inajirudi, inajiunga, nywele, kila kitu kinakuja kinakaa sawa sawa, mishipa inajiseti kama kawaida, anarudi mtu yule yule. Vile vitu vyake vilivyotoka vikachanganyika na udongo, udongo unavirejesha. Allah ana restore. Kila mtu anachukua vitu vyake, hakuna mkanganyiko wala mtanziko. Hivi vitu havikubaliani. Zamani ilipokuwa teknolojia ndogo, mtu anayepata ajali ya kuungua kwa moto, kaungua ngozi yake ikaharibika vibaya, walikuwa wanafanya upasuaji zamani wa kuchukua ngozi, lakini ngozi inaweza kukubaliana na huyu mtu lazima iwe ngozi yake mwenyewe. Huwezi kuchukua ngozi ya mtu mwingine ukampachika mtu mwingine, haikubaliani. Kwa hiyo unanyofolewa pengine sehemu kwenye paja, ngozi inakuja kutiwa kiraka mkononi au usoni, angalau ule muonekano wako uwe mzuri. Na kwa sababu hii ni ngozi ya mwili huu huu, mwili unaitambua hii ni yangu, inaota. Lakini ukimpachika ya mtu mwingine haikubali. Kwa hiyo na siku hiyo, hata kama ndo makaburi yetu haya tunarudia hayo kwa hayo, sio ukaona wamechanganyika hawa watu, hapana. Kila kitu kinarudi kwenye chenziwe. Mwili ule ule una accept vitu vyake, visivyokuwa vya umo havikai, vitakwenda mahala husika. Kwa hiyo zinarudi mifupa, mishipa, ngozi, nyama na kila kitu, anarudi mtu yule yule, na roho yake iliyotolewa mle inarejeshwa tena, anarudi kuwa hai. Allah anasema mbona ili jambo jepesi? Mtu ndo anaona gumu, lakini kwa Allah mbona jepesi mno. Kumrejesha mtu aliyekuwa hai akafa ni rahisi zaidi kuliko kumuumba mtu mpya ambaye hajakuwepo. Ndio ile hadithi tunairudia mara kwa mara hapa, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukiumba kitu kwa mara ya kwanza hakikuwepo, ndo mara ya kwanza ninakianzisha, useme hii ndo kazi nyepesi, ndo nishaiweza, nimeifanya. Kitu nishakifanya, nimekimiliki, nimekibadilishia formation tu, nikakitoa kwenye sura hii nikakiweka kwenye sura hii, unaambia kukirejesha tena nishindwe? Kama ni ugumu, ilikuwa kule kukuumba mara ya kwanza hukuwepo, kwa sababu nduchu ya tone la manii ile ndo ngumu, mbona kaiweza? We ushazikwa katika udongo na unajulikana asili yako, vilikokwendea vitu vinajulikana, useme havirejesheki, unakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo Allah anasema wanaulizana watu katika dunia, qalu, wanasema, yaquluna, wanasema, a inna lamarduduna fil hafira. Jamani, na nyie mkiambiwa mjiongeze, kweli si tukishakufa tutarejeshwa tena kama tulivyo? A idha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwaje baada ya hata mifupa yetu kuwa ishavurugika na imechanganyika na udongo? Qalu, wanasema tena kwa dharau, tilka idhan karratun khasira, basi kurudi huko itakuwa ni kurudi kwa hasara. Allah anaambia kurudi mtarudi, na si kazi ngumu kuwarejesha. Fa innama hiya zajratun wahida, kuwafufua waliokufa ni mujarradi wa kutoa sauti moja tu. Fa innama hiya sayhatun wahidatun, ni sauti moja tu itatolewa. Yunfakhu fiha fi suri, sauti itapulizwa kwenye baragumu, baragumu litatoa sauti. Lilqiyami min alquburi, baragumu hilo ni la kuwafufua na kuwasimamisha watu kwenye uwanja kutoka kwenye makaburi yao.
Faidhahum bisahira, tahamaki baada ya zoezi hilo watakuwa wote wamesimama kwenye uwanja ulionyooka. Yani faidha alkhalaiqu jamia, tahamaki baada ya kupulizwa baragumu hilo, viumbe wote aliyowaumba Allah ala wajhi al-ardi, watakuwa wako juu ya uso wa ardhi, washatoka kwenye udongo. Baada ma kanu fi batniha, baada ya kwamba kwa muda mrefu walikuwa wamelala kwenye tumbo la ardhi. Allah anawatoa. Ni zoezi jepesi tu, halitumii nguvu wala gharama ya mali wala kutafuta wataalamu wala halichukui muda mrefu. Zoezi jepesi tu, ni mara moja. Kama ulikuwa umelala usingizini halafu umeamshwa tu, unajikuta upo wewe ndo kama ulivyokuwa na unayakumbuka yote ya nyuma. Tena sasa hivi duniani wewe unafanya, halafu kila siku zikenda unasahau. Siku ya kufufuliwa akili itakuwa iko full charged, unayakumbuka na unayafahamu yote utakayoambiwa. Ukipewa daftari lako kusoma, kila utakalolikuta humo unalikumbuka, kuanzia ya pale ulipoanza taklifu, baada ya balighi yako mpaka siku uliokufa, utakuwa unakumbuka kila kitu. Naona kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo. Hal ataka hadithu Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulubu yaumaidhin wajifa, kuna nyoyo za watu siku hiyo zitakuwa na woga. Absaruha, macho za watu hao, macho yao watu hao, khashia, yatakuwa dhaifu, dhalili, yatakuwa yana alama yanaonyesha udhalili. Yaquluna, sasa hivi wanasema hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo sisi tutarejeshwa tena tuwe kama hivi tulivyo. A idha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwa hivyo baada ya kuwa ni mifupa iliyovurugika na kupotea kwenye udongo. Qalu, wanasema tilka idhan karratun khasira, basi kurudi huko itakuwa kwa upande wetu ni kurudi kwa hasara, maana yake ndo tutaadhibiwa kama tunavyoambiwa. Fa innama hiya zajratun wahida, wasifikirie ni kazi ngumu kuwafufua waliokufa, ni kiasi cha kupiga sauti moja tu ya kupulizwa kwenye baragumu. Fa idhahum bisahira, tahamaki wote waliokuja juu ya ardhi hii watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja tambarare. Tena sio kwamba watafufuliwa waliozikwa tu miili yao mizima, hata walioteketea kwa moto, waliozama baharini, walioliwa na wanyama porini, waliokufa kifo cha aina yoyote, kila aliyeumbwa na Allah atahudhuria siku hiyo, hakosei, hapotei hata mmoja. Wote aliowaumba Allah watakuja, watarudi siku hiyo, hapotei hata mmoja. Falam nughadir minhum ahadan, hatutompoteza hata mmoja, walioamini, wasioamini, waliojiandaa, wasiojiandaa, wote watarudi siku hiyo. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao kwenye sura hii Allah anatupasha hali itakavyokuwa katika ulimwengu ujao. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, kama ambavyo wewe hujafahamu na mimi sijapafahamu vile vile.
Hujanifahamu mimi.
Wewe nishakufahamu Allah aliumba anavyosema mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Sahihi, zimo hizo aya. Sasa siku 6 hizo alihesabu vipi wakati jua halikuwepo? Na sisi ndo tunahesabia siku kwa jua? Ndo swala la mwenzetu. Sasa na mimi huko nyuma sifahamu pia.
Lakini hayo maneno nayakubali tu kama yalivyo. Sijui siku zipi alizohesabu yeye.
Kwa hiyo Allahu aalam.
Wallahu a'lamu, inatosha.
Aya, ili la mwanzo ili kuhusu parapanda hapo kwamba mabwana tuambia kwamba hadithi ama kwenye Qur'ani pengine imeelezwa.
Ipo kwenye hadithi, Mtume ndo kasema hivyo. Na yeye alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndo mtume wa mwisho. Na kuna maneno mengine kayasema kwa mifano, akasema nimetumwa mimi kwa watu duniani, baina yangu mimi na kiyama ni kama hivi vidole viwili. Yaani kikimaliza hichi kinakuja hichi. Lakini sasa hivi tunahesabu kwa tarehe ya Hijiria ni mwaka 1445. Na pengine dunia ichukue muda mwingine kama huo. Lakini alisema ni mimi na kiyama tuko kama hivi vidole viwili. Bimaana zamani watu walizoea, kwanza walikuwa wana umri mrefu, wanaishi sana, wanafanya mengi. Lakini kila siku zikienda, sisi umri wetu unapungua, afya zetu dhaifu, matendo yetu machache. Na halafu baada ya mtume huyu, watu wa zamani walikuwa wanatabiriwa kama vile unavyosoma hizi aya za Musa na Isa. Musa katabiri, nikiondoka atakuja nani? Ulipofika wakati kaja. Na huyo naye ulipofika wakati wake baada ya kumaliza katabiri, nikiondoka mimi atakuja nani? Ndio utaratibu kama maofisini vile, watu wanaliviana. Nimekuja ofisini saa fulani, nimeondoka saa fulani. Na yule anayekuja kumlivu huyu anaandika nimekuja saa fulani, na akiondoka anaandika nimeondoka saa fulani. Huo ndo utaratibu. Sasa kuambiwa Israfili sasa hivi baragumu lake liko mdomoni, maana ndio inasubiriwa hiyo wakati tu. Hakuna tena mtume mwingine kama atakuja. Kwani wewe hujawaona askari wanavokaa kwenye malindo na silaha zao? Kwani lazima ampige mtu ile? Lakini yeye kwa sababu yuko kwenye lindo ndo lazima awe full masnondo eti. Yuko tayari tayari. Kwa hiyo na yeye kwenye ofisi yake yuko tayari tayari, wakati wote akiambiwa fire ana fire. Ni lugha ambazo mtume alikuwa anatumia kwa mifano. Kwa hiyo na Allah na yeye anaongea na sisi kwa mifano, kama anasema walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin fa aba aktharu nnasi illa kufura. Walaqad darabna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Allah mwenyewe anaongea kwa mifano. Kwa hiyo kasema nimeumba mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ndo ulimwengu mzima huo, kwa muda wa siku sita. Sawaa lisailin kwenye Suratu Fussilat, siku sita sawa sawa exactly kwa wanaohoji duration ya kazi hii. Sasa siku sita zipi? Wallahu aalamu, hatuzijui, kwa sababu katika sura ya Alif Lam Mim Sajda aya sijui ya 3 ya 4 anasema yunazilu, inasemaje ile aya? Kwamba wanashuka malaika kutoka mbinguni kuja ardhini kutekeleza majukumu waliopangiwa kwa siku moja. Tripu yao ya kushuka hapa ni siku moja, lakini kana miqdaruhu alfa sanatin mimma taudun, urefu wa siku wanayoitumia wao kwa hisabu zenu nyinyi za siku zenu za duniani ni kama miaka 1000. Siku yao moja ya kushuka hapo mpaka hapa sisi ni kama miaka 1000 tunayohesabu. Sasa hapo wewe unafahamu vipi? Ni aya hiyo iko kwenye Suratu Alif Lam Mim Sajda. Siku ya malaika kushuka baada ya kupewa agizo, katendeni jambo fulani, wanachukua siku moja, lakini kana miqdaruhu alfa sanatin mimma taudun, makadirio ya siku yao moja kwa nyinyi hapo duniani mnavyopima siku inakuwa kama siku miaka 1000. Lakini kwenye Suratul Maarij Allah amesema tarujul malaikata waruhu ilaihi, wanapanda malaika Na Jibrili ndo kiongozi wao. Ilaihi, kwenda huko kwenye ofisi wanakochukua maagizo kwa Allah. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku wanayoitumia makadirio yao ni kama miaka 50,000. Ni siku moja, kaita hivyo hivyo, fi yaumin, kwenye siku moja. Kana miqdaruhu, lakini makadirio ya nyinyi kupata kukisia, siku wanayoichukua malaika kutoka Baitul Maamur kwenda kwenye Arshu Rahmani, huko kwenye Sidratul Muntaha, ni kama miaka 50,000 ya duniani. Sasa Allah anazungumza kwa mifano kwa sababu wakati huo ulikuwa ndo dark ages, elimu za kisasa hamna. Kwa hiyo anazungumza vitu physically ambazo watu wanaweza wakapiga mahesabu au wakafanya makadirio. Kutoka Baitul Maamur kuja duniani siku moja wanatumia, lakini urefu wake ni kama miaka 1,000 1,000. Kutoka Baitul Maamuri mpaka kwenye Arshu Rahmani siku moja wanatumia, siku hiyo ni kama miaka 50,000. Hapa karibu wanatumia miaka 1,000, huko mbali wanatumia miaka 50,000. Hii tunayohesabu sisi. Sasa yeye Allah sijui katumia hiyo siku sita kwa kigezo kipi, hatujui. Ndo nilichojibu, kwa kigezo kipi? Siku sita, lakini kageza wapi? Hatujui. Hiyo inabaki wallahu a'lam. Nikusaidie chengine au nikusaidieni chengine. Sisi tuko hapa kwenye ardhi hii, sayari tunaoishi sisi inaitwa ardhi. Umenifahamu? Ardhi yetu hii inalizunguka jua hili ambalo linaenda kutua sasa hivi. Ardhi inalizunguka lile jua, duara lake, circumference ya ardhi kuzunguka jua, safari yake inachukua siku 360 kwa mujibu wa lunar calendar, lakini inachukua siku 365 na robo, yani siku 365 na saa 4 ndo robo siku. Au tukiichukua siku kwa ujumla, mchana wake na usiku wake, robo siku itakuwa saa ngapi? Siku ina saa 24, nusu saa 12, robo siku itakuwa masaa 6. Kwa hiyo ni siku 365 na saa 6 kwa mujibu wa solar kalenda. Hata hapa pia pana tofauti. Kalenda ya Kiislamu inapimwa kwa mujibu wa mwenendo wa mwezi, lunar calendar. Tunapata siku 360 kamili ardhi kulizunguka jua duara kamili. Lakini kwa mujibu wa solar kalenda, kwa wale wanaopimia mwendo wa jua, tunapata siku 365 na masaa 6. Ndo mwaka wa ardhi yetu kufanya duara lake kamili kulizunguka jua. Lakini si unajua kwamba ardhi ina na ndugu zake wanane? Kuna sayari 9 zinalizunguka jua. Kwa hiyo mwaka mmoja wa ardhi ni siku 360. Mwaka mmoja wa Mercury, ile sayari iliyo karibu na jua, ni siku 28 tu ishazunguka duara zima, duara lake dogo. Kwa hiyo mwaka ni kitendo cha hii sayari kulizunguka jua. Hii ya mwanzo duara lake dogo inazunguka mara moja hapa tu. Kama wanaokwenda Maka, ukitufu ukibahatika pale kwenye Alkaaba yenyewe ukizunguka mizunguko 7 unamaliza fasta, pamoja na msongamano wa watu. Lakini wale wanaokuwa hawataki msongamano wakasema wazunguke kwa ghorofa ya kwanza au ya pili, duara lake ni kubwa kama kupita sijui huko Sheli kule Mtufaani mpaka unaona unazunguka sana. Sasa Allah kageza siku 6 kwa kipimo kipi? Yeye ndo anajua. Kwa hiyo mwaka mmoja wa Mercury haufanani na mwaka mmoja wa Venus. Wa Venus unakuwa mkubwa, duara lake kuzunguka jua ni kubwa zaidi kuliko Mercury. Mwaka mmoja wa Earth ndo ya tatu hii yetu, siku 360, haufanani na hizi mbili za kwanza. Sisi tumeongezekewa kidogo. Lakini mwaka mmoja wa Pluto ni miaka elfu nyingi sana. Pluto haijamaliza duara lake kulizunguka jua, na hii ni sayari ya jua hili hili.
Unanifahamu vizuri? Kwa hiyo Allah anacho kipimo chake alichopimia hizo siku 6 kabla hajaumba jua. Na ili jua lina apply hapa kwetu sisi tu kwenye solar system yetu. Kuna maeneo mengine huko yana majua yao na sayari zao, huenda yakawa yana muda mkubwa zaidi. Na ndio maana akasema inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Siku moja ya akhera ni kama miaka 1000 ya hapa duniani. Kwa hiyo ukiambiwa ninakuadhibu siku moja kwa akhera, yani we miaka 1000 uko kwenye adhabu. Dakika 5 tena utapiga mahesabu mwenyewe. Kwambia nitakuadhibu dakika 5 za huko kubwa kidogo. Umepata ufahamu? Haya, wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.